Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'du. Katika nasaha ya leo, ndugu zangu katika iman, tutakumbushana jambo muhimu mno, nalo linahusiana na moyo wa mwanadamu. Huo moyo uliokuwa nao, tambua ni kiungo ambacho kina thamani kubwa sana. Moyo ndio ambao umebeba tafsiri ya mwanadamu yeye mzima, yeye wote. Na hivi ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Hili ni kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume katika hadithi ambayo ametusimulia An-Nu'man ibn Bashir, hadithi hii inapatikana katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea mengi sana kuhusu mwanadamu, lakini mwisho akasema wa inna fil jasadi mudgha, na katika riwaya la mudgha, kwamba katika kiwiliwili cha mwanadamu, katika mwili wa mwanadamu, mudgha, kuna pande la nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, hili pande la nyama likitengamaa likawa safi, likawa halina matatizo, halina mashaka, halina mitihani, basi mwili wako wote, kiwiliwili chako chote kitakuwa kimetengamaa. Wa idha fasadat, lakini hili pande la nyama ndugu zangu, ambalo lipo katika mwili wako, katika kiwiliwili chako, likiharibika, tambua ya kwamba fasada aljasadu kullu, kiwiliwili chote kinakuwa ni kibovu, kimeharibika. Hili pande la nyama ni lipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala wahiya alqalbu, tambueni hili pande la nyama ni moyo. Moyo uliokuwa nao una thamani kubwa sana, kwa sababu huu moyo uliokuwa nao, nafsi uliokuwa nayo, endapo hautobeba chuki, endapo hautobeba husda, hasad, endapo hautokuwa ni mtu wa kuhamisha maneno kutoka huku kupeleka huku, basi tambua ya kwamba moyo wako ukiwa sawa, basi na kiwiliwili chote kipo sawa. Lakini pia endapo huo moyo wako utakuwa umeharibika kwamba wewe chuki ni kwako, husda ni kwako, majungu ni kwako, tabia ambazo hazifai ni kwako, kutoa maneno huku kupeleka kule ni kwako, kila tabia chafu mbaya umezibeba katika moyo wako, tambua ya kwamba uzuri uliokuwa nao hauna thamani, shepu uliokuwa nayo haina thamani, umbile ambalo unaonekana ya kwamba masha Allah itakuwa hamna kitu, kwa sababu nafsi yako haijatengamaa, nafsi yako una matatizo, una magomvi na watu, una chuki na watu, una yale ambayo kila mtu akikutazama anasema ya kwamba mtoto wa fulani hafai, anasema ya kwamba mke wa fulani hafai, anasema ya kwamba mume wa fulani hafai, anasema ya kwamba huyu jirani sio. Tujitahidi kuchunga nafsi zetu, tujitahidi kutengeneza mioyo yetu. Endapo mioyo itakuwa vizuri, basi haijalishi ya kwamba umbile lako liko vipi, sura yako imekaaje, kichwa chako kipoje, umbile lako kwa ujumla litakuwa lina thamani na litakuwa ni zuri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Moyo ukitengamaa, basi kiwiliwili chote kimetengamaa. Lakini moyo ukiharibika, ukawa wewe ndiye mtu wa matatizo mwanzo mwisho, tambua ya kwamba uzuri uliokuwa nao hautokuwa na thamani yoyote, bali kiwiliwili chako chote kitakuwa hakina thamani yoyote. Hata ibada unazozifanya ndugu yangu, ikiwa moyo wako una matatizo, una chuki, una husda, una magomvi na watu, basi hata hizi ibada unazozifanya pia kuna mtihani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa ibada unazozifanya wewe zimeambatana na moyo wako kuwa safi, basi tambua ya kwamba hilo unalolifanya itakuwa ni jambo kubwa la kheri litakalokusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah tujalie tuyafanyie kazi haya machache na mafupi. Tujitahidi kuitengeneza mioyo yetu, kuisafisha mioyo yetu ili tuweze kuwa ni watu wenye kheri mbele ya Allah. Jitahidi usiwe na chuki na magomvi na watu. Kama kuna mtu umemkosea, kama ombe radhi. Kama yeye hawezi kuomba radhi, jitahidi wewe ukamwombe radhi. Kama kuna mtu ambaye kazi yako ni kumsengenya na kumsema, jitahidi uondoshe mambo kama haya, achana na tabia kama hizo. Tengeneza nafsi yako, tengeneza moyo wako ili uweze kuwa safi mbele ya watu na mbele ya muumba wako subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tuweze kuyafanyia kazi haya na atujalie tuwe ni watu ambao tukiyasikiza maneno ya kheri tunashikamana nayo mpaka mwisho wa uhai wetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa jazakumullahu khairan.